Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Kama ilivyo ada yetu, tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha. Hii leo tupo katika maeneo haya tunapiga story mbili tatu na mzee wangu kama mnavyomuona. Yangu majina ni Prince Emma. Nachukua sasa tuhakikisha kwamba unaungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hiki tunachoenda kupiga story mbili tatu, hasa na huyu mzee wangu ambaye ni mfanyabiashara, lakini pia atakwambia anajihusisha na nini katika maeneo haya ya Serengeti. Twende pamoja uweze kuyafahamu mengi hii leo. Mzee wangu karibu sana.
Asante.
Habari za majukumu?
Nzuri kabisa.
Pole na majukumu mzee wangu.
Shukrani.
Unajulikana kwa jina gani mzee wangu?
Mimi kwa majina naitwa John Chori Shanyangi.
Naam, nipo na mzee Chori hapa ambaye tutapiga naye story mbili tatu pengine sasa twende kumfahamu. Pia mtazamaji wangu aweze kumfahamu mzee Chori ni nani, anajihusisha na nini. Karibu mzee wangu.
Mzee Chori ni mfanyabiashara mwenyeji wa Mugumu Serengeti.
Naam. Yes.
Biashara ninazozifanya ni biashara nyeti ambayo yoyote itakuwepo ya kuingiza kipato. Najihusisha na transportation, upande wa malori, tipa za mchanga kwa maana hiyo. Vile vile nimejihusisha na biashara ya utalii, hasa hoteli kama hii tuliyopo hapa sasa hivi ambayo inaitwa Latona Safari Hoteli.
Labda pengine mzee wangu, pengine tungeweza kufahamu ni kitu gani pengine kilikuvutia mpaka ukaamua pengine kuwekeza katika wilaya yetu hii ya Serengeti.
Mimi ni mzawa wa wilaya hii. Kwa hiyo ninapotembea nikaona miji ya wenzetu imepambwa na majumba, mahoteli mazuri. Kwa hiyo baada na mimi kuona hiyo fursa nimekuwa nayo, nilijisikia ni vyema hicho kitu nikilete wilayani kwetu badala ya kupeleka tofauti na kwetu.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, tunaendelea kupiga story mbili tatu na mzee Chori. Labda pengine mzee Chori, sasa tungependa kufahamu ni huduma zipi pengine zinatoka katika maeneo haya, pengine hoteli hii ambayo umekwisha ianzisha katika maeneo haya hapa Serengeti. Karibu.
Asante. Huduma zilizopo ni za malazi, chakula na vinywaji, na tunakuwa na maeneo mazuri ya kupumzikia kwenye gadeni zetu hizi. Kwa hiyo mgeni anavyokuja, tunaangalia matakwa yake au matashi yake, anapendelea nini, amekuja kwa lengo lipi, kulala au kupumzika. Kwa hiyo huduma zetu kwa ujumla zinategemea na mteja anachokihitaji atakipata.
Ona bado mji huu wa Serengeti bado hujakuwa. Labda pengine changamoto zipi ambazo pengine unapitia katika muda huu ambao pengine umekwisha ifungua hoteli hii?
Changamoto zilizopo uwekezaji wangu ni kwamba nililenga watalii, na biashara ya utalii kwetu sisi watu wa Serengeti hatujaipa kipaumbele. Kwa hiyo changamoto ya kwanza, sijaanza kupokea wageni niliowatarajia. Kwa hiyo niko bado kwenye marketing. Kwa hiyo unakuta nalipa wafanyakazi pesa kubwa wakati hoteli haijaanza uzalishaji. Hiyo ndiyo changamoto kubwa.
Labda pengine uwepo pengine uwekezaji wako katika maeneo haya hapa Serengeti. Tuchukulie vijana wa maeneo haya wananufaikaje pengine na uwekezaji wa Mr. Chori?
Kunufaika ni ajira.
Yes.
Cha kwanza ni ajira.
Naam.
Robo tatu ya vijana nilionao au watumishi ni wa hapa hapa Serengeti. Kwa hiyo kupitia chuo cha SIETCO nina baadhi ya wahitimu wa pale chuoni tumewapa ajira. Kwa hiyo ni fursa mojawapo wananchi wananufaika kutokana na uwekezaji wangu.
Jambo jema. Labda pengine umegusia swala zima la utalii kwamba pengine wakazi wa wilayani hapa Serengeti hawana mvuto au pengine hawajawa na uamko wa swala zima la utalii, lakini pia tunaweza tukaona kwamba hifadhi ya Serengeti iko hapa hapa. Gani ambacho kinatufanya wana Serengeti tunakuwa hatuna uamko pengine na swala zima la utalii?
Mi nafikiri ni elimu tu, na baadhi ya wananchi au wafanyabiashara wanashindwa kujua kwamba kupitia utalii wanaweza wakapata mapato makubwa tofauti na walivyofikiria.
Naam.
Hivyo basi ndio maana mimi binafsi nimeona nijitoe muhanga ili niwe mfano, endapo nitafaulu basi wengine watanifuata nyuma.
Naam. Naam. Shukrani sana Mzee Chori. Naam, labda pengine tufahamu ulinzi na usalama katika hoteli yako.
Katika ulinzi na usalama nimejitahidi.
Yes.
Kwanza nina CCTV kamera ambazo ziko active wakati wote masaa 24. Nina electrical fence nayo inafanya kazi vizuri. Nina security walinzi nao wapo masaa 24. Kwa hiyo kwa swala la ulinzi sina mashaka. Vile vile wafanyakazi wangu nimeshawapa maadili mema, maana unaweza ukawa na vitu vyote hivyo usipokuwa na watumishi wenye maadili wakaleta uharibifu kwa wageni.
Sana Mr. Chori. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetv.com. Kufikia hapo pengine tuseme hatuna ziada kupata Serengeti TV na serengetv.com kupata habari nyingi na zenye kuhabarisha hasa zinazohusu masuala mazima ya uwekezaji, pengine biashara katika jamii yetu ya Serengeti. Endelea kufuatia Serengeti TV na serengetv.com. Ulikuwa nami Prince Emma, nikutakia siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.